Mambo yanaendelea, nikasema kwa sababu ziara ya kutembelea viwanja 6 vya nchi ya Morocco imekamilika leo hapa Fez. Nikasema nikae kidogo tupige mawili matatu, kwa sababu kwenye mpira wa Tanzania kuna mambo mengi sana tumechelewa. Lakini wakati mwingine ni vigumu kujua tumechelewa kwa sababu labda mpaka tumeona. Na bahati mbaya inawezekana tunaoona ni wachache kwa sababu tunapata nafasi ya kusafiri, na si vyepesi watu wote wakapata nafasi ya kusafiri. Unaposafiri ukiwaambia watu bado wanavichukulia vitu kishabiki, kwa sababu yeye ambaye hajasafiri pia au hajaona hakubali. Labda bahati nzuri kwa hizi picha za video tutakuwa tunaona, hata kama ukubali kwa pale kwenye Instagram unataka uchangie watu wakuone wewe mwamba kwenye kuchangia, lakini kimoyomoyo ukienda kulala nyumbani kwako utakuwa unakubali kwamba tumechelewa sana. Na angalia Morocco, katika viwanja vyote 6, vyote vina viwanja vya uwezo wa kuandaa World Cup. Viwanja vilivyobaki pia vina viwanja ambavyo vinaweza vikachezewa hii michuano, lakini kwenye level ile ambayo huenda wasifurahishwe CAF. Lakini sisi hatuna. Sisi tuna viwanja karibu kila mkoa vinajulikana, vile viwanja ni CCM Kirumba, sijui CCM wapi wapi na vingine kadhalika. Havina uwezo wa kuandaa World Cup. Nafikiri level ya uwanja wa kuandaa World Cup sisi ni uwanja wa Mkapa pekee. Kwa nini sisi tushindwe? Kwa nini Morocco hawezi? Angalau basi tunakuwa na viwanja viwili hata vitatu. Pitch tu wenyewe imekuwa ni shida. Hatuwezi kutunza hata uwanja kwa maji. Uwanja tu kwa maji hatuwezi kutunza. To be honest, kwenye mpira kuna propaganda nyingi sana, na kuna watu wengi sana wanawadanganya watu wa mpira wakitaka kuwaaminisha wanaojua mpira, lakini kumbe wana maneno mengi na uhalisia hapana. Lazima tubadilike. Na bahati mbaya sana watu wanaofanya vizuri ndio wanaonekana kama watu wabaya, sababu wanakuwa wa kweli, na wakati mwingine wanawajanjarusha watu kuambia bana hawa ni tatizo. Ni shida. Na niwaambie kweli, hao naona wanashuka ni waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari vya Afrika nzima, na hao mpaka wanakuja hapa manake wametambulika. Mimi ni mmoja wao. Mimi najivunia hilo na nafurahi na naendelea kujifunza. Sio kwamba najua sana, lakini nikuhakikishie nimeona sana. Mpira wa Tanzania kuna matatizo mengi sana ambayo tunatakiwa yabadilike na ni lazima tuyabadilishe. Lakini viwanja kama hivi, mfano uwanja kama unataka kuniambia leo tuamue Dodoma pale, unashindikana. Lakini nirudi kwenye klabu za Simba na Yanga. Hivi Simba na Yanga hamwezi kujenga uwanja kama huu? Hata mmoja wenu? Leo Yanga na uzee wake na sifa wanazojipa hawana uwanja wa mazoezi wanaomiliki. Lakini ukizungumza hivyo wanakuja watu kushambulia, tuachie Yanga yetu. Sisi tunazungumza vitu vya msingi. Yanga inakosaje uwanja wa mazoezi mpaka sasa? Hiki ni kitu cha aibu sana. Simba una uwanja wa mazoezi bado vina kiwango duni na vyote vinatakiwa vibadilishwe. Guys, we need to change. Otherwise tutaendelea kushangilia nchi za wengine kama hivi. Nafikiri utakuwa umenielewa. Na kama atakuwa nimekuuzi, pole, nakupa nafasi ya dawa ikuingie. Naitwa Saleh Ali Jembe.